Hiki ni kikundi cha Upendo Youth yetu kutoka kata ya Tandale. Tuko pale kwa afisa mtendaji, ndo ofisi yetu makao makuu. Lakini hiki ni kikundi cha watu wenye mazingira magumu ambao wote kwa pamoja wameungana, wametengeneza upendo na pia wanashirikiana kwa kujifundisha kibiashara. Kama hivi unavyoona wanajifunza. Pia tuna biashara mkokoto ambazo tunaweza tukanunua sehemu nyingine tukaziongeza thamani, angalau tujiongezee kipato. Kikundi hiki kina wanawake, wanaume pamoja na vijana, wote mchanganyiko kulingana tu na hali zilivyo.
Na masuala ya kibiashara, kupata masoko yakoje?
Hali ya masoko sio nzuri sana kwa sababu wengi tunajitegemea kutembea tume wenyewe.
Ah, mnatembeza tu wenyewe.
Tunatembeza wenyewe, hatuna masoko maalum kusema kwamba labda tuna soko maalum tunalofanyia biashara.
Hamkuomba nafasi katika masoko yetu au maeneo ambayo yanapita pita watu wengi kama kwenye masoko?
Hatujaanza kupewa taratibu za uombaji wa masoko, lakini tukiambiwa tutaanza kwa sababu ndo nyumbani. Au wao wakituona kwamba tunafaa basi watatuingiza.
Basi vizuri. Ano, hakuna asiyefaa. Mmenisikia? Kila mtu anafaa. Dunia hii lazima upambane. Usikae mahala ukafikiria mtu atakuja akuonee huruma akwambie fanya kitu fulani. Hivyo lazima watu wapambane. Tutaongea. Najua maisha ni msiba, maisha ni siri, maisha ni zawadi. Nimeipenda sana hii. Maisha ni mapigano. Pigana. Eh bana, si nitaiomba hii alafu nitakurudishia wewe nitakavyozungumza. Jamani, naam. Nyinyi mnatengeneza sabuni na
Sabuni zetu tunanunua kutoka, tunaagiza mzigo kutoka, tunaagiza mzigo kutoka nani Kigoma, tunaleta tunauza.
Naam.
Sabuni ni nzuri, inatoa umeme.
Sabuni pia mnaagiza.
Tunaagiza.
Nyinyi mnafanya tu biashara.
Tunatengeneza na vingine vishaisha, hivi ndio vilivyobaki.
Ah, okay. Sawa sawa. Asante. Aha. Naam, kina mama. Niambieni. Mnafanya nini na nini?
Hiki kikundi kinaitwa Wanema Wajane.
Ni mama wajane.
Kikundi Neema Wajane
Neema Wajane.
Aha.
Tunatengeneza mikoba yetu, tunajifunza, tunafanya.
makacha
Alafu pamoja na hizo kacha ndogo ndogo hizo tunatengeneza,
Hii ni vipande vya mbao mbao eh?
vinauzwa.
Tunanunua malighafi Kariakoo.
Naam.
Tunanunua malighafi Kariakoo, tunatengeneza kwa mikono yetu.
Masoko yakoje?
Soko ndio shida,
Masoko ndo magumu mheshimiwa. Masoko ni magumu.
soko ndio gumu kabisa. Hatupati soko, ndio maana tunahangaika hangaika hivi. Tunao kama vijana wawili.
Ambao wanatembeza.
Hapana, tunashirikiana pamoja nao.
Sasa watu wanajuaje kama nyinyi mnafanya hii ili mpate kuuza?
Sisi tunakwenda
Ni kikundi cha wajane kama hivyo, tunakaa sehemu, tunakaa tunatengeneza.
kama hivi kwenye nani hivi kwenye vikao nini, unaweza kwenda nacho, alafu mtu akitaka basi tunauza, lakini soko kwa kweli
Kama hivi ndo tunaleta hivi. Lakini
Hivyo tuna shida ya masoko.
hatuna.
tuna shida sana ya soko.
Tuna shida ya masoko na sasa hivi tumeshaanguka tena, hatuna hata nani biashara yenyewe kwa kuwa.
Soko.
Sawa, basi nimesikia.
Haya.
Asanteni sana.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua jukwaa letu ambalo zitapitia fursa nyingi juu ya hilo jukwaa, lakini tumeita jukwaa la wanawake kwa sababu tunajua kuna vyama vingi. Akina mama, jukwaa la wanawake. Jukwaa la wanawake ni muunganiko, ni mkusanyiko wa wanawake wote. Ndio maana naitwa jukwaa la wanawake kata ya Tandale. Hata kwenye kutangaza jukwaa letu tulikuwa tunasema tunawataka akina mama wote, haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani. Maadamu wewe ni mwanamke unatakiwa kuwa ndani ya jukwaa la wanawake. Watu wakawa wanasema labda chama vimeenda vimerudi. Mimi sio mwanasiasa, si mnanijua? Mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo ndio maana nikawa mwenyekiti wa jukwaa la wanawake. Naongoza wa vyama vyote. Uwe wa CUF, uwe wa Chadema, uwe sijui ACT, sijui TLP, sijui chama gani. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe na dini, uwe huna dini. Wewe unatakiwa kuwa ndani ya jukwaa la wanawake. Watu wakawa wanachanganya mafaili, sijui UWT, sijui vimeru. Hapa hakuna UWT, hapa ni jukwaa la wanawake. Hata huyo UWT anatakiwa awe ndani ya jukwaa la wanawake, kwa sababu kuna fursa zitakuja zitapitia ndani ya jukwaa Jukwaa ukapata kile unachokihitaji. Kwa hiyo jukwaa la wanawake halina chama. Hilo naomba tulielewe kwanza akina mama. Lakini pia halina dini. Ila sisi kama jukwaa la wanawake tunafanya kazi na taasisi yoyote ile ambayo inampa kipaumbele mwanamke. Na ndio maana leo hapa tupo na Tanzania benki, mtafungua akaunti ya kina mama, kuna CRDB benki, jitahidi kufungua akaunti, lakini tupo na NSSF pale, Tigo inaitwa Tigo Tanzania, tupo na Taifa Gesi, kwa sababu hizi ni taasisi, tupo na Taweni.
Sisi tuko wawakilishi wa wananchi. Yuko mbunge, yeye kazi yake kubwa sana, jimbo zima la Kinondoni, kata karibuni sijui 10. Mimi nina kata moja tu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, najua na mambo mengi, watu wengi wanakusubiri huko. Mimi ni kwanza nikushukuru sana kakaangu, unafanya kazi kubwa sana, ni jimbo hili kubwa mno, na nakuombea watu wote wenye viroho vyao ambavyo vimepinda kwako, Mungu awaangamize. Makofi, makofi. Kakaangu unaupiga mwingi sana. Mnyonge mnyongeni haki yake. Huyu bwana ameweza kuwapa mabalozi wote jimbo zima bima za afya. Ameweza kutoa mikopo kwa kina mama, sio mikopo, ametoa hela, ametoa mitaji. Sisi halmashauri tunatoa mikopo, yeye anatoa mitaji. Huyu mtu anatoa kilichokuwa cha kwake, anahangaika huko huku huku kwa sababu ya wananchi wake. Kila kwenye jambo la maendeleo yupo, kuwaimarisha empowerment, kuwanyanyua kiuchumi yupo. Nani kama Tarimba? Mungu akupe moyo huo huo na uendelee hivyo hivyo, na Mungu atakulinda mitano tena. Tarimba oye! Kina mama oye! Karibu mzee wa SportPesa.
Lia kwamba mbona yule kafanikiwa, kumbe na mimi naweza kufanikiwa. Na sio kila mtu anataka kuwa rais, hapana. Kwamba unapopewa nafasi unaitumikia ipasavyo, na usisubiri kuwa kiongozi katika kutumikia nafasi ulionayo. Sasa nimeanza mazungumzo hayo, najua nataka nizungumze nini, lakini kikubwa nataka niwatayarishe. Miongoni mwenu wapo watu wa umri mkubwa na wenye familia, na hapa tunazungumza mambo ya kikweli ya kimaisha. Wapo watu ambao wako katika ndoa, lakini ndoa zina, wapo watu kwenye ndoa tamu kabisa. Kuna watu wamejitoa katika ndoa hawajaachika, wapo. Kuna watu walipata watoto, wenye kuwapa watoto wamewakimbia, wapo. Wamebakia na wao kuwa na mzigo wa kulea na kujilea wao wenyewe. Kuna watu miongoni mwetu wanapoamka hawajui wafanye nini. Hayo ndiyo maisha yanayotukabili binadamu. Wakati nikitembea katika baadhi ya wajasiriamali pale, yuko kikundi kimoja walinifurahisha sana. Nikakuta wameandika maneno kuhusiana na maisha. Anasema maisha ni safari, jaribu. Maisha ni ya jaribu. Mwingine anasema maisha ni wajibu, timiza wajibu wako. You have to live. Si unataka kuishi bana? Mungu sikakupa pumzi. Kuna wajibu wa wewe kutekeleza, hivyo utimize wajibu wako. Maisha ni fumbo, Fumbua. Hakuna mtu anajua kesho itakuwa nini. Ndio maisha hayo. Maisha ni bahati, ifumbate. Mungu akikujalia ukaipata hiyo bahati, kagangamala, ikamate kweli kweli. Waswahili wanasema bahati haiji mara mbili, na bahati usiichezee. Inapokuja wenzio unailalia mlango wazi, lakini haiendi kule. Mimi nawaambia vitu vya kimaisha kabisa, nawaambia ni wala simtishi mtu wala hatutishani, tunaambizana vitu ambavyo tunavijua, yawezekana tumevisahau kwa aina fulani, tukumbushane, tujitayarishe kuwa binadamu bora. Hapa hakuna kukata tamaa. Wakasema maisha ni mapigano, pigana, pambana, hakuna kukubali kushindwa. Tena nafikiri hapa hakuna watoto wadogo. Kama wako watoto wadogo hawaelewi labda tunachozungumza. Maisha ni mapambano. Mtu kakuona labda umeolewa, una maisha mazuri na mume wako, pengine mnakaa nyumba ya kupanga na wapangaji wenzako, wanaona mara kaletwa kuku, mara imepikwa samaki wa kukaanga, mara nyama. Kisha maliza mnajifungia wenyewe ndani mnakula. Wako watu wenye roho zao wanasema, kwa nini kila siku samaki hawa? Huyu mwanamke anampa nini bwana? Mbona yani wako hivi? Yani sisi binadamu tumeumbwa hivyo tu. Asi basi anaweza mwanamke mwingine anaweza akajipitisha pitisha kwa mume wako pale, pengine nikakaa nje mwenyewe anapunga upepo. Wanawake wewe. Mara kampitia kanga moja. Mwanamume kama wala hatambui, mara kajifanya kanyeshewa na maji, ile kanga imeloaloa kidogo, anapita tena, ili mradi akuletee balaa na mtihani. Sasa hayo ni mapigano hayo. Hakuna wewe kuanzisha furugu. Pambana, hakikisha wewe unabakia pale, huyu anayepita pita anapita tu. Mwanamke lazima awe mwerevu, asikubali kuvunja ndoa yake. Najaribu kuambia mapigano maana yake nini.
Asante.
Lazima tujitambue, watu wajitambue, watambue thamani yake mtu, yani mtu yote Mungu kamuumba na thamani yake. Hakuna binadamu ambaye hata kama una kipato cha chini mtu akafikiria kwamba wewe huna thamani. Una thamani yako mbele ya Mungu. Christians, na hii naisema sana kwenye the book of Genesis, kitabu cha Mwanzo, Mungu anaposema pale tumuumbe binadamu kwa mfano wetu. Mungu na utukufu wake wote amewafunulia binadamu kwamba amemuumba binadamu kwa mfano wake yeye. Hakuna tajiri anayependa kujifananisha na mtu wa kawaida. Hata sie tunapenda kujifananisha uonekane ni mtu na mtu wa juu yako. Hata watoto wakicheza mpira, kuna zamani kulikuwa na wachezaji wazuri hapa wanaitwa kina Tigana. Yaani mtu anapenda aitwe Tigana kwa sababu tu ni mchezaji wa juu. Hata kina mama, kuna wanawake sasa hivi wanavaa, sisemei kiushungi tu, lakini anapambana, yani anakuwa mkavu, asema huyu kama Mama Samia, anajisikia raha. Lakini mtu akikupa jina la mwanamke ambaye pengine hana tabia njema katika jamii, wewe uko tayari kupigana. Uongo? Hivyo mtu anapenda kujifananisha na kitu kilicho bora. Mungu anamuona binadamu wake ni bora. Ndiyo maana akasema tumuumbe binadamu kwa mfano. Hivyo wewe usikubali kama Mungu muumba wa ardhi na mbingu Na ni Bwana wa kila jambo. Anatuambia sie, kumbe ni mfano wake. Lazima mimi niseme mimi naam, mimi ni sawa kabisa. Na usikubali mtu akudhalilishe. Usikubali ujichimbie kaburi wewe mwenyewe. Usikubali uharibu maisha yako wewe mwenyewe. Simama, pambana, pigana. Anasema nitatumia muda hapa kwa sababu pointi yangu lazima niwatayarishe vizuri. Anasema maisha ni tendo, lifanikishe. Whatever you are doing, kama unafanya jambo lililo jema, hakikisha linakuwa sawa, ili yale mambo ya bahati, mambo ya wajibu, kwamba si lazima ufanye kitu sawa. Hey, tendo. Sasa msichukulie tendo la, maana wengine unajua watu ni mheshimiwa diwani, watu hodari sana wa kujumlisha. Unajua ukisema tendo wengine wanalimalizia. Hata kama ni hilo lazima ulifanye sawa. Unaona wao washajua, walikuwa tayari wameshatengeneza. Ndio wadenge kina mama Tandale hao. Sisi hapa tuko town, tuko mjini. Hivyo hata kama ni hilo lifanikishe. Yaani kile unachokifanya kiwe kizuri. Si lazima ujikurubishe na mafanikio. Yaani hata ukitoka mle kwenye hilo unalofikiria, jamaa aone naam, au akutengenezee hamu kila siku. Ndio inavyotakiwa, si ndio? Kila mtu na chake. Lakini maisha ni huzuni. Usikubali huzuni ikakutawala. Ishinde huzuni. Maisha si ya kuyaogopa, yaendee. Kwa sababu Mungu amekuumba wewe. Ukija duniani huku huna ujanja. Mimi nawaambieni, ni wewe mwenyewe huna ujanja. Utaondokaje duniani? Unapata shida ndio. Unaondokaje? Panaondokeka hapa? Labda unywe sumu ujiondoe. Alafu saa nyingine Mungu ana mambo yake. Unaweza ukanywa sumu na usife. Na cha moto ukakiona, ukakaa hospitali na ukapona. Mungu ana mambo yake makubwa sana. Hivyo pambana, ishinde. Na ni mtihani vile vile. Wanasema lazima ufaulu. Maisha ni mtihani, lazima ufaulu. Maisha ni msiba. Kuna mambo yanatokea yanakuhuzunisha, yanakupa ma stress. Unafanyaje? Lazima ukabiliane nayo. Vitu kizuri kinakuondoka mikononi. Unaona kitu changu kizuri kinaondoka. Lakini lazima yani uhakikishe unakabili jambo ambalo linakuumiza ili ukitoka pale uwe ni mshindi. Maisha ni siri, itunze. Kama kuna kitu kizuri mwenyewe unakifanya ambacho mtu mwingine akikijua anaweza akakuumiza nacho. Tumezungumza hapa kuhusu habari ya tendo na tukasema lifikirie hilo unalolifikiria. Sasa usiwe unakaa unakwenda saluni au na kwa wenzio mmekaa kwenye barazani mnazungumza, unaanza kumhadithia unayoyafanya na mtu ambaye kakuganda. Mimi bana yule usimuone vile kaganda, mimi nampigia hivi, nampigia vile, namfanyia hivi, mshampoteza huyo. Kina mama oye, hiyo ni siri yako bwana, itunze. Na mwisho, maisha ni zawadi Mungu ametupatia, tuipokee, tuikumbatie. Sasa kwa nini nimezungumzia hii kitu? Nimezungumzia hii Mama Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais alilifikiria swala la kuwa na mabaraza ya kina mama.
Na madhumuni yake makubwa sana, alitaka kina mama hawa, ukiondoa mapenzi yao ya kichama, kasema siasa tunaweka pembeni, ukiondoa rangi zao, umri wao, mapenzi yao, si ya Yanga, ya Simba au ya nini ya nini, yani madhali wewe ni mwanamke una nafasi yako kubwa katika jamii ya Tanzania. Hivyo yeye akasema angependa kuwa na mabaraza kama haya, na sasa hivi amekuwa ni rasmi, yanaratibiwa serikalini. Hapa hatuja kukutana kama UWT. Mimi nimetoka CCM ndio, na yawezekana katika viongozi tulionao miongoni mwao ni wana CCM, lakini ndani humu hatuzungumzi habari za CCM. Humu tunazungumza habari za tunawawezeshaje wanawake, wanajiwezeshaje wanawake, mwanamke anasaidiwaje aweze kunyanyuka, mwanamke anasaidiaje aondoe hofu katika maisha, mwanamke anayaendeaje maisha hadi kufanikiwa. Na ndio maana leo nilikuwa naomba apate nafasi dada yetu hapa ambaye ndio mratibu apate kuzungumza na nyinyi, ili mkijadiliana mnakuja na kitu kikubwa. Sasa mimi nilitaka nizungumze kwa uchache kabisa madhumuni makuu ya uzinduzi wa majukwaa ya wanawake: kuwawezesha wanawake kujadili pamoja. Nisikizeni vizuri, nasoma taratibu. Kuwawezesha wanawake kujadili pamoja masuala ya biashara na uchumi kwa kutumia fursa zilizopo katika maeneo wanayoishi. La kwanza, kubadili mtazamo hasi na kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi, kuwawezesha upatikanaji wa teknolojia sahihi na rahisi kwa ajili ya kuanzisha uzalishaji, kuondoa ukosefu wa ajira, kuzungumzia mitaji na vyanzo vya vipato, kuwaunganisha wajasiriamali wanawake na fursa za masoko na mitaji. Sasa hiyo imekwenda, ambayo sababu kubwa ni sasa sababu kwa nini tuko, kwa sababu yale yalikuwa ni kwa nini tunazindua, lakini lengo kuu ni kuwakutanisha wanawake ili waweze kujadili fursa za kiuchumi na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli za kiuchumi nchini. Hivyo mpo hapa kwa minajili ya kuambizana na kujadili namna gani tutayaendea maisha yetu, tutaendea fursa, mitaji, biashara ili tuweze kuwa na maisha bora. Ndugu zangu, hakuna kipindi maisha yalikuwa rahisi. Asimame mmoja atuambie, hata kama ni mtu wa zamani au mtu mpya, atuambie kama maisha ni rahisi. Hayapo maisha rahisi. Leo watajiri wakubwa Mwenyezi Mungu amewajalia hata wakitumia milioni kwa siku anaweza akaishi kipande chote kilichobakia cha umri wake bila kufanya kazi. Lakini leo matajiri wale ndio wa kwanza kubuni mbinu za kupata utajiri zaidi. Uongo kweli? Hivyo hata mtu wa kawaida naye asichoke kufikiria maisha. Hii sikizeni, katika sisi viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuumba, mwanamke na mwanamume, Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke ana roho nzito kabisa ya ustahimilivu kuliko mwanamume. Wapo watu kama nilivyosema awali, Wametelekezewa watoto hapo. Lakini nani katika wanawake 10, sina data, lakini katika wanawake 10 nani anamtupa mwanaye? Na akimtupa inakuwa ni kioja, mji mzima unajua kwamba mtoto leo ametupwa. Lakini bwana anaweza akakukimbia. Bwana anaweza asikupe matunzo. Uongo kweli? Na wakati mwingine acheni huruma sana, mmejaa huruma nyie. Huruma zenu saa nyingine zinawaponza. Mtu anakupa ujauzito, kakukimbia mpaka anajifungua, uko radhi ukatafute msaada kwa mtu mwingine. Akikuuliza baba yuko wapi, baba hapatikani, tuambie ni jina lake nani, unaweza ukataja. Anakaa wapi, unajua, lakini hutaki. Tumpeleke polisi, kwa nini hachukui wajibu wake? Ah, ye hana tu, angekuwa nazo angetusaidia. Yaani si wanavyosema. Acheni hayo mambo. Wanaotuharibia maisha ni moja kati ya sampuli za watu hao. Tuambizeni, tuchukue hatua stahiki. Najua hamtaki kupiga makofi, lakini mnajiumiza nyinyi wenyewe. Sheria ziko. Kutunza mtu ni wajibu wa kisheria. Kutunza ni wajibu wa, na ndio maana saa nyingine unashindwa, unataka uende sokoni ukanunue muhogo ukaange, huku kuna mtoto unataka umpeleke shule, unajikimu utafute hela umpeleke shule. Baba saa nyingine anapita pale pale, anapita pale. Lakini ukiambiwa hebu tuonyeshe wewe baba, huruma zimewajaa. Lakini anayeteseka nani? Lazima tuondoke huko, kwa sababu ili tufanikiwe, kila mtu abebe mzigo wake. Hakuna kubebeana mzigo. Naona nyinyi mmekaa kimya kwa sababu basi mtaumia hivyo hivyo. Mimi pale ninapokaa nakutana na mambo mengi sana. Nasema haya mimi out of experience. Yaani najua anakuja mtu na sisemi, msifikiri na wasema vibaya, hapana. Na ninasema dunia ilivyo, ni mapigano dunia. Mtu yuko radhi atafute ada kwa watu wengine, mtoto wake asome, badala ya kumlazimisha baba mwenye mtoto atafute ada. Kwa nini baba asiende akakopa yeye? Kwa nini asiende akaomba yeye? Kwa nini uombe wewe? Na ndio maana mnawafanya watu wanaojiita vijogoo waendelee kuwika. Watabandika hapa, akikuacha na mtoto anaondoka anakwenda kubandika pale, akiacha hapo anaondoka pale, kazi yake kubadilisha namba za simu. Unamtafuta umuone, alikuwa anakaa Tandale kwa mashuka, kaondoka akaenda kwa tumbo, kaondoka sijui kaenda wapi. Hata mafanikio ya kiuchumi hayaji namna hiyo. Unawezaje ukamtunza mtoto kipato chako kigumu, kama alivyosema mwenyekiti hapa, unakwenda kuchoma muhogo. Sasa la msingi nini? La msingi kwamba leo mmekutana hapa kwa madhumuni ya kubadilishana mawazo. Tumieni nafasi hii kuweza kutambua jinsi ya kuyaendea maisha katika kujikwamua kiuchumi. Watu wasiogope. Tuliwahi kutoa sisi mitaji midogo midogo kwa kina mama shilingi 50,000. Mimi nataka niwaambieni, wapo ambao wanajituma, sijui kama wapo humu ndani katika wale ambao tuliwapa shilingi 50,000, wapo. Kuna watu mwanamke ukimpa 50,000, niwaambieni kitu kimoja, naomba nichukue muda wenu kidogo. Aliwahi kuwepo dada mmoja kule Magomeni Makuti, siwaambii jina lakini nawaambia Magomeni Makuti. UWT walikuwa wanatembelea nyumba kuangalia watu maisha yao, shida na kadhalika. Wakamgundua kijana mmoja anaumwa. Imechukua muda mrefu kwa sababu kina mama ndio maisha nyie. Anaumwa yule mtoto. Mtoto wa miaka 7-8 hivi, anaonekana mtoto wa miaka 15, alivyochoka. Wanipigia simu, nikamwambia haraka tumpeleke Mwananyamala. Pelekwa Mwananyamala, Kaonekana ana kisukari, mtoto mdogo asumbuka. Nikafika pale, katibiwa vizuri yule kijana. Mama yake yuko wapi? Akaja msichana mmoja, nafikiri yule anaweza fikisha 25, lakini kwa kumwangalia anaonekana mkubwa kidogo, nafikiri maisha. Basi wewe mama unajishughulisha na shida, anasema yeye anapika chapati kwa mama mmoja. Unalipwa shilingi ngapi? Unaweza ukabuni shilingi ngapi unalipwa? Analipwa shilingi 2000 kwa siku. Mama mmoja yeye kaajiri wamama wengine wanampikia chapati. Alhamdulillah, angalau afadhali huyo anawapa tu shilingi 2000. Anapata 2000 kwa siku. Anamtunzaje mtoto mwenye ugonjwa wa kisukari? Anafanyaje kupata chakula na kadhalika? Hiyo ndio ikanijia wazo kama kumbe mwanamke ukimpa angalau 50,000 anaweza akaanzisha yeye mwenyewe mtaji wa kutengeneza chapati zake mwenyewe, akatengeneza maandazi yeye mwenyewe na akawauzia watu wengine na akapata fedha za kutosha. Kina mama hata wakipata mtaji mdogo wanaweza wakasimama. Believe me, niaminini. Wala usisubiri kupata milioni 100, milioni 50. Hao ni watu walio graduate, watu walioshafika mbali. Start somewhere, anza mahala fulani. Anza mahala fulani. Leo hii wala tusiwabeze wanaotengeneza miogo. Mimi nakwambieni wale kina mama ukiwafurusha wale, unajua kufurusha, ukimtoa mbio kwamba nitafutie shilingi 50,000 mjomba wako fulani anaumwa, anakupa 50,000. Anazo. Anapata hela. Sisi hapa Kinondoni hatuna mashamba, hakuna mtu anayekwenda kuchoma nini kulima miogo hapa. Lazima tule kwa hao kina mama. Kuna watu hapa hawapiki maandazi nyumbani kwao, wanakwenda kununua kwa hao. Hata sasa hivi tukisema tutoke hapa tutembee, tutaona kina mama wanaofanya uchuuzi. Tusaidieni watu, tuwatoe katika hofu. Kufanya biashara kunahitaji nini ile ushupavu kufanya biashara, na ndio maana nyinyi mnafanikiwa zaidi kuliko vijana. Vijana wanapenda vitu ready made, yani vitu vilivyo kwa karibu, ajiriwe. Hata ukiangalia wale vijana waliokuja kutoka kufanya kazi ya umachinga nini, wengi wanatoka mikoani. Vijana wetu wa Dar es Salaam kidogo anataka aonekane sopu sopu nini, lakini lazima niwaambieni, hakuna kitakachofanikisha maisha yako kama hujitumi. Hivyo baraza hili mafanikio yao moja ni kukutayarisha ujitayarishe kuweza kupambana kiuchumi. Kwa nini tusimsifie Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kutengeneza kitu kama hiki? Mwangalieni Mama Samia ni role model wenu. Sawa jamani? Ni role model wenu na ni role model wetu sie, hata sisi wanaume, hasa sisi viongozi, kwamba kiongozi anapopewa nafasi, mtu wa kawaida anapopewa nafasi, huo ni wajibu wa utimize. Timizeni wajibu wenu, wala hakuna msipeane uoga, mambo yanawezekana. Wapo watu kina mama wanatengeneza ice cream zinaliwa tu na vijana na watu wazima, wanatengeneza juisi watu wanakunywa, wanatengeneza maandazi. Majuzi sisi tulikuwa mchangani, huwezi ukaamini, you cannot believe, msichana mzuri kakaa nyumbani kwao anatengeneza sambusa jioni. Nimepita pale anatengeneza sambusa. Wakati narudi nilikuwa tena na umati wa watu, tuko kwenye kupandisha bendera sisi watu wa Chama cha Mapinduzi. Nikamwona kashika mtoto, akanisimamisha, akaniambia nisaidie. Nikusaidie nini mamangu? Mtoto huyu anahitaji kwenda shule, babake yuko wapi? Baba akamkimbia. Anatembea, kumnamkimbia mwanamke mzuri kama yule. Mimi nikasema si wanaume saa nyingine akili zetu hata sijui zinakuwa vipi. Unamjua alipo bwana? Namjua, lakini anasema hana hela. Angalia huruma zenu hizi.
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi, mwanamke anaweza akafanya jambo lake kusupport maisha yake. Tumieni fursa hiyo. Pataneni kuzungumza, muambizane, mjadiliane. Na bahati nzuri yuko afisa hapa, hebu simama. Huyu kutoka manispaa ndio mratibu wetu wa manispaa anayehusiana na masuala kama haya. Na nilikuwa nanong'ona naye kuhusu masuala ya mifuko, fursa zilizopo. Zipo fursa, ni kwa sababu tu hatujui tunaziendeaje hizo fursa. Yeye atatuambia fursa za mikopo zikoje, mitaji ikoje, na unafanyaje hizo shughuli zako uweze ukafanikiwa. Ni baraza muhimu sana. Mimi nataka niwaambie kaka, nataka niwaambieni, tumieni nafasi hii vizuri. Tumieni nafasi hii vizuri. Haya mambo mengine, hizi zawadi, mfano tumepata kanga, alhamdulillah, ni furaha kwamba umekuja umezawadiwa. Lakini zawadi kubwa ambayo nyinyi mtakwenda kuipata ni mazungumzo na majadiliano mtakayokwenda kuifanya. Hayo ndio mambo ambayo naamini kabisa kwa yule ambaye atayachukulia serious, dhahiri kabisa anakwenda kufanikiwa. Tumuombeni Mungu sana. Ndio bahati nzuri sana waandaaji wameanza kwa Mungu. Mungu hawezi akamtupa mja wake yule anayefanya juhudi. Fanyeni juhudi, Mungu atakuwa pamoja na sisi wakati wowote. Mungu wetu ni wa upendo, hawezi akamtupa mtu hata. Anamtupaje mtu wakati Mungu mwenyewe anasema tumuumbe binadamu kwa mfano wake, alafu anamtupa? Hawezi. Sio Mungu tunamjua sie. Au Mungu katika Qur'ani anazungumza laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, amemuumba binadamu kwa utukufu mkubwa na kwa sifa kubwa, alafu amtupe? Hawezi akamtupa hata siku moja. Tunaojitupa ni sisi kwa kuogopa kuyaendea maisha. Tuyaendee maisha. Hawa viongozi wetu watatupa maelezo. Nimechukua muda mrefu kwa sababu mama, jamani, mama ndiyo maisha, mama ndiyo kila kitu. Mama ndiyo kila kitu. Mimi nawaheshimu sana kina mama. Na kama atatokea binadamu ambaye hamuheshimu mama, basi ujue huyo hamuogopi Mungu. Mama ndio alokuzaa, mama ndio alokufanya ukafikia hivi. Unamuona Mungu, hujamuona. Umuamini sana Mungu kabla ya kumwamini mzazi wako. Hata vitabu vitakatifu havisemi hivyo. Muogope Mungu, muabudu Mungu na uwaheshimu wazazi wako wawili, walidaini. Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani wazazi wako, na Mungu akasema usifanye hata uf, yani usimrudishie mzazi wako akikutuma kitu sema ah, mama bwana naye. Mungu amekataza hilo. Hivyo kina mama mmepewa nafasi yenu, itumieni. Sawa? Hongereni sana kwa kuja kwa wingi. Mimi ningependa nikae na nyie, na nimechukua muda mrefu kuzungumza, na msisemi kwamba napenda kuzungumza. Napenda kuzungumza na watu makini, kwa sababu nyinyi ni watu makini. Kuja kwenu hapa msifikirie nimekuja bure. Naamini kabisa kwenye ujio huu miongoni mwenu wanakwenda kufanikiwa, kama sio nyote. Na namuomba Mwenyezi Mungu alete uwezo wake wa kila mmoja wenu kuchukulia kwamba leo mmekuja katika mkutano ambao fursa na milango yenu inakwenda kufunguka. Na wala watu wasichukulie swala hili la kisiasa. Hili ni swala la maisha. Nimetumia karibu dakika 10 kuzungumzia habari ya maisha. Hili ni swali la maisha. Tusiyachezee maisha, tusiyaogope maisha, tuyaendee, tuyakabili maisha. Niwatakieni kila laheri. Nitatafuta muda mwingine. Nyie mliokuja hapa,
Mheshimiwa, tuzindulie jukwaa.
sikiza basi. Taratibu. Msionekana nachelewa hapa. Natafuta muda na sio siku nyingi. Nikitoka bungeni, katibu uliandike. Umesikia katibu? Nikija nataka nije nizungumze na nyinyi, sio hotuba.
Mmefanikiwa nini katika mkutano huu? Mmezitambuaje fursa ambazo zimeletwa mbele yenu? Alafu siku hiyo na mimi ndo nitakuja na chakula nile na nyie. Mtatumia muda wa kutosha diwani katika ningekupigia simu bwana tarehe fulani, wewe utafuta siku uje. Na nyote mlikuja jamani. Kwa sababu tunataka tupime matokeo. Binadamu yote anapenda kupima mafanikio yake. Na ningependa tuyapime mafanikio yetu ya kikao hiki katika huo mkutano ambao tutaufanya ndani ya mwezi wa 11, Mungu akitujalia, tuje tukae tuzungumze, nitawaambia watu wa pilau watuletee, tupige pige maneno na nione mafanikio ya kazi yetu hii. Basi baada ya kusema hayo, wala siwezi nikasema kwa haya machache. Uongo, sijasema machache, nimesema mengi. Kwa haya mengi niliyoyasema, naomba nitamke kwamba baraza letu limezinduliwa rasmi.
Makofi mengi sana.